Popote katika dunia sasa, sio doesn't matter unacheza nyumbani au ugenini. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba mnajipanga kutafuta kucheza vizuri baada ya makosa ambayo yameonekana, kama ambavyo mmesema mwanzo, sio tumekuja tumecheza, tumeona baadhi ya makosa yameonekana. Nafikiri ni wakati wa kurudi kwenye dressing room kuhakikisha kwamba tunasawazisha kile ambacho kimeonekana. Mpira unachezwa popote, mimi naamini tutapata matokeo hata away. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kwanza niwapongeze wachezaji, sio performance yao imekuwa nzuri. Ingekuwa hatujana performance nzuri, ingekuwa kidogo kuna wasiwasi, lakini performance that's mean unaonekana kwa na create nafasi, inaonekana kuna baadhi ya vitu vichache tunahitaji kurekebisha. Nafikiri of course kwa nataka lazima tupate matokeo, so especially second half, baada ya kuona kwamba Ethiopia bado walikuwa wako weak. Kwa hivyo tujaribu kubadilisha some structures ya mbele, tujaribu kutafuta watu wenye pesi, tujaribu kucheza mipira mirefu nyuma yao, na naamini kwamba kwa wachezaji ambao wameingia ingeweza kutusaidia. Mzize akitokea pembeni, Waziri akiwa main striker na Mudasiri kuingia, tupate kumiliki zaidi katikati ili tuweze kutengeneza nafasi, na kitu ambacho ndio kilifanyika, naamini kitu kama hivyo. Kwa hivyo tulijaribu kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji, ndio maana tukafanya that substitute.
Vunja ile ngome ya
Kutia goli maana yake tuna weakness kwenye attack, kwenye kutia goli, sio? Ilikuwa tume create nafasi hatujaweza kuzitumia, basi tuna tatizo la kuingiza mpira nyavuni. That's why nimesema tunahitaji kurudi kwenye dressing room, kwenye pitch, kusawazisha hicho ambacho kimetokezea, sio? Of course tunahitaji kuona tunapata magoli. Hatuwezi kucheza kila siku tukawa na draw na nini. Na naamini kwamba labda wewe tumefika pale soon tutaweza kutia magoli. Nafikiri kuna vitu viwili ambavyo tulizingatia. Kwanza tumeangalia Ethiopia kwa muda mrefu. Tumeona strong point zao na weakness point zao. Hatujaondoka tukaja tukaamua mchezeshe fulani na fulani. Kwa tumeangalia tukaona wana strength yao iko upande wao wa kulia, sio? Kwa hivyo of course ni wachezaji ambao wanafanya rotation, kufanya piston maana yake kimpia Kibabage na Mohamed Hussein wanafanya rotation, sio? Na naamini ime work out. Like, especially alipoingia Lukindo Lusindo imezidi na tumecreate nafasi, tumepata cross. Kwa hivyo ilikuwa ni game strategies. Tumeangalia zile strong point zao na tukajaribu kublock. Ethiopia wanajaribu kumanage mpira, tukaamini kwamba tukitia watu wa aina ile tunaweza tukafanya crowd na kuweza kuwa manage. Na naamini tumefanikiwa sababu sijaona Ethiopia ku create space. Na wakashalijibu. Nasema I'm happy for the performance for the my player, maana yake kiwango alichoonyesha leo kwangu mimi naona iko sawa. Kila baada ya mechi kuna lazima kutakotokezea matatizo na viko vizuri ambapo wamefanya, tunazidi kuadapt na yako matatizo ambayo yamefanya ndo tunahitaji kurudi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa performance better. Tumecheza 90 minutes, tumeweza kublock Ethiopia, hawakuweza kutengeneza nafasi. Tumecreate nafasi. Kwa hivyo kuna vitu vile vichache vya kupush kuona kwamba tuna na especially katika eneo la mwisho la goli kuona tunatia magoli na tunaendelea mbele, na naamini next match tutatia goals. Ethiopia nimesema is strong team, is very good side. Walikuwa wanarudi kwenye position na especially katika eneo la ulinzi, sio all the time ilikuwa 9 9 8 players hawaondoki, sio? Sasa kucheza na timu ambayo inacheza katika block is no easy, eh? It's not easy. Tumejaribu kucheza kwa combination katikati, imeshindikana. Tumepita kwa flanks kidogo, kulikuwa kuna unafuu kiasi fulani, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna kila mchezaji wetu mmoja amefanya kazi, Faisal na wengine wote, kila kati ya times zilikuwa zinaenda, unaona tunajaribu kutengeneza nafasi. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, tutajaribu kurekebisha kile ambacho kilikuwa kinaonekana. Lakini guys, hii timu inafanya transition. Most of the players young players. Kwa hivyo wanataka muda, sio kuzama karibu wachezaji wote ni transition. Hii ni transition kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hivyo tunahitaji kuwapa moyo wachezaji kuhakikisha kwamba wana performance, na mimi naamini muda sio mrefu timu yetu inaweza ikawa better.